Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Huyu dada kwa miaka 3 alikuwa na uvimbe chini ya tumbo lake.
Alikuwa na uvimbe miaka 3.
Miaka 3, lakini mara baada ya maombi anashika sehemu yenye uvimbe, uvimbe umetoweka.
Tafuta mama.
Hamna.
Kwa miaka mingapi?
Miaka 3.
Nani amekuponya sasa?
Yesu Kristo.
Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama huyu ndani ya mwaka mmoja alikuwa hawezi kutembea kabisa. Baada ya maombi tu ameinua gongo na anatembea mwenyewe.
Njoo hapa, njoo hapa. Pigia Yesu makofi mazuri. Msaidie. Inua mikono juu, piga makofi mazuri kwa Yesu.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Huyu mama tangu mwaka 86 alikuwa anasumbuliwa na maumivu ya kiuno, lakini pia miguu ilikuwa inawaka moto.
Toka 86.
Toka 86.
Nini kimetokea?
Mara baada ya maombi anaweza kuinama, miguu imekaa kuwaka moto.
Ulikuwa huwezi kuinama mama?
Siwezi kuinama.
Inama sasa. Inuka sasa. Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Baba huyu ndani ya miaka 4 alikuwa hawezi kutembea kabisa na amekuja akiwa anachechemea hivi na gongo lake hili.
Aha.
Baada ya maombi tu ameinua gongo lake na anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Mtume, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mtoto kwa wiki 2 alikuwa hawezi kutembea hivi kabisa.
Wiki 2.
Tembea, tembea. Wiki 2 alikuwa anatoka shule ghafla bin akashangaa miguu yake haitembei.
Nani amemleta?
Amemleta hapa dada yake.
Wamemleta, wamembeba, wamfanyeje?
Nimemshika mkono.
Ulikuwa umemshikilia. Sasa nini kimetokea?
Sasa hivi anatembea mwenyewe.
Njoo, njoo, njoo. Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Dada huyu ndani ya mwezi mmoja alikuwa hawezi kutembea kabisa.
Mwezi mzima
Mwezi mzima, na walikuwa wanambeba, amekuja na kaka yake, alikuwa anatumia ile gongo mtume.
alikuwa anatumia nini? Gongo. Nini kimetokea?
Mara baada ya maombi sasa hivi anatembea mwenyewe bila kutumia gongo mtume.
Inua mikono juu, mpigie Yesu makofi ya utukufu. Njoo. Njoo. Pigieni Yesu makofi. Nani mtenda miujiza?
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini kimetokea?
Dada hapa toka 2017 aoni siku zake kwa mara ya kwanza Ndiyo mtume.
Toka 2017. Miaka 5 sasa karibu.
Ndiyo. Leo baada ya maombi mtume ameenda uani kujicheki, amepata siku zake.
Miaka 4. Ulikuwa uone siku zako miaka 4 yote.
Ndio. Ndio.
Nini kimetokea sasa?
Baada ya maombi nimeenda uani, nimejikuta
Umejikuta nini?
naziona siku zangu.
Zimefunguka. Umefurahi?
Ndio.
Njoo hapa, pigia Yesu makofi.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Mama hapa ndani ya miaka 6 alikuwa na uvimbe kwenye tumbo.
Kwenye tumbo.
Ndiyo mtume.
Nini kimetokea?
Mara baada ya maombi sasa hivi hapa anasema ule uvimbe ameugusa umepotea, haupo.
Mama, uvimbe ulikuwa wapi?
Uvimbe ulikuwa chini ya kitovu hapa.
Kitafute, tafuta.
Hamna kabisa, kila ninapobonyeza hakuna.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Njoo hapa. Nani mtenda miujiza? Popote ulipo kuna miujiza, ishara na maajabu.
Apostle, kuna muujiza mwingine.
Nini kimetokea?
Dada huyo alikuwa amepata stroke na anasema alikuwa hawezi kutembea pasipo ili fimbo.
Ameletwaje?
Amekuja akiwa anatumia hii hapa fimbo ndo kama msaada wake.
Nini kimetokea?
Lakini mara baada ya maombi ametoka kule kwenye hema la wagonjwa, amekuja huku na anatembea vizuri.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa. Haleluya. Hiyo ni hatua ya ushindi. Ni hatua ya imani.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Mama hapa kwa miaka 3 alikuwa anasumbuliwa na uvimbe kwenye bega.
Aha.
Sasa hivi baada ya maombi anatafuta uvimbe, haupo.
Mama, tafuta uvimbe, ulikuwa wapi? Utafute. Ulikuwa kwenye bega nyuma.
Haupo. Hapa Yesu.
Nani amekuponya? Njoo hapa.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea pale?
Mama ndani ya miaka 3 alikuwa anasumbuliwa na uvimbe chini ya tumbo.
Ndio.
Baada ya maombi tu ule uvimbe umetoweka.
Tafuta mama.
Hakuna.
Uvimbe ulikuwa umekutesa miaka 3.
Mitatu.
Tafuta.
Hamna mambo.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Apostle, kuna muujiza mwingine huku.
Nini kimetokea?
Mama hapa ametoka katika hema la wagonjwa akiwa amelala kabisa katika godoro.
Alikuwa amelala kwenye godoro.
Ndio mtume, na alikuwa hawezi kutembea hivi anavyotembea.
Alikuwa hawezi kutembea.
Ndio mtume, sasa hivi mama baada ya maombi ndugu zake wanashangaa kwamba mama anatembea bila hata kushikiliwa.
Ameletwa, amebebwa.
Amebebwa mtume, lakini sasa anatembea.
Yuko wapi aliyekuja naye?
Nimekuja naye.
Wewe ndio umemleta?
Ndiyo, nilikuwa naye.
Alikuwa hawezi kutembea.
Hapana.
Nani amemponya?
Ni Yesu.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Hiyo ni hatua ya ushindi kabisa.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Dada huyu tangu jana mimba ilikuwa inatishia kutoka. Na hapa amekuja damu ikiwa inatoka. Baada ya maombi tu ile damu imekatika na ameenda kucheki kule nyuma hakuna damu tena.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kila roho chafu inakuachia kwa jina la Yesu Kristo.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama hapa ana mwanae ana mwaka mmoja na miezi 4.
Aha.
Mtume anasema mtoto wake alikuwa hakai kabisa.
Alikuwa hakai?
Hakai kabisa. Mara baada ya maombi sasa hivi hapa mtoto amemkalisha amekaa.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Right now is our time to